Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, katika kuwaeleza wale mama wa mama waliomzunguka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza tutakaomueleza ni Ummuhani. Tuwaeleza hawa ili wewe mama wa Kiislamu utakapokuwa unafuatilia kipindi hiki ujue mwenzani wako wa zamani alikuwa hali gani, alikuwa na makamu gani, alikuwa na daraja gani, alikuwa na shafaka aina gani, alikuwa anautukuza Uislamu kwa njia gani. Asa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na wewe kujua hawa ambao kwamba tunawaeleza ukaweza kuigiza yao, japokuwa ni ushri miishari, ikaweza kusaidia katika maisha yako, baina wewe na Mola wako, baina wewe na dini yako. Ummuhani ni mmoja katika wamama waliokuwa wamemzunguka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana walikuwa katika wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni watu waliomuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummuhani jina lake khasatan ni Fakhita binti Abi Talib bin Abdul Muttalib. Kwa lugha nyepesi ni dadake Sayyiduna Ali, ni dadake Sayyiduna Ali, ni bintu ammi Rasulillah, ni binti ya ammi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana Abu Talib. Abu Talib alikuwa ni mlezi wa Mtume Muhammad katika wale walezi waliomlea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya mamake, baada ya babu yake, watatu waliofuatia ni Abu Talib. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu Ummuhani kwa nasaba tutaweza kusema kwamba ni binti ya ammi yake Mtume, ni ndugu yake Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu. Mama yake Ummuhani ni Fatima bintu Asad. Fatima bintu Asad. Fatima bintu Asad ni mmoja katika dhawatu ra'yi wal adabil jammi min Quraish. Alikuwa ni mama mwenye rai mzuri na adabu katika kabila la Maqureish, ambaye Fatima binti Asad ni mamake Sayyidina Ali. Fatima binti Asad ni yule alipokuwa amekufa Sayyidina Ali aliingia kwenye kaburi lake akimchukulia kama mamake, akamweka kwenye lahdi yake, huku akisema Allahumma bihaqqil anbiya'i man qabli faghfir li ummi Fatima, ewe Mola, kwa haki ya mitume waliotangulia msamehe mama yangu Fatima. Ndiye mamake Ummuhani, ndiye mamake Sayyidina Ali. Sasa Ummuhani katika manaqiba ambayo aliyokuwa nayo, kwanza kabla hatujaeleza manaqibi yake, aliposewa Bwana Mtume Muhammad kabla ya Uislamu au kabla ya Mtume hajatumilizwa au fil jahiliya. Lakini Abu Talib alikuwa huyu Fatima amemwekea kama ahadi Hubaira ibn Abi Wahab. Hubaira ibn Abi Wahab ndiye ambaye alikuwa amekewa ahadi na Abu Talib kwamba atamua Ummuhani, na Mtume alikuwa ameposewa Ummuhani. Sasa aliyeweza kumpata Ummuhani ni Hubaira ibn Wahab, ndiye ambaye aliyemuoa. Uislamu ulipokuja, Ummuhani akasilimu, lakini maalasaf kusilimu kwake yule mume wake ambaye ni Hubaira ibn Wahab hakusilimu. Na katika sharia ni kwamba Muislamu hafai kuishi na asiyekuwa Muislamu. Huambiwa silimu ili ubaki na mke wako, akikataa kusilimu hufarikishwa baina yao, kwa sababu la hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahun, kwamba Wao si halali kwa wao na wao si halali kwa wao. Bimaana waume wasiokuwa Waislamu si halali kwa wanawake wa Kiislamu na wanawake wa Kiislamu si halali kwa wanaume ambao si Waislamu. Kwa hivyo Hubaira akakataa kusilimu baada ya kwamba amemuoa Fatima kabla Uislamu. Uislamu ulipokuja Fatima akasilimu. Kisha akaambiwa silimu ukae na mke wako, akakataa. Ikawa ni tafriq baina yao bihukmi lislam. Lakini juu ya kwamba yeye ameachishwa, amefarikishwa baina ya mume wake, Fatima akakaa wima, akawa anawalea watoto wake wanne ambao amewapata kupitia mume wake Hubaira bin Ibn Wahab. Kisha baada ya hapo kumefarikishwa baina yeye na mume wake, hawako tena pamoja. Akaja akaposewa Bwana Mtume Muhammad mara ya pili tena. Mara ya kwanza amemposa akamkosa Mtume Muhammad. Mara ya pili akaja akaposewa tena. Alipoposewa hapa, Fatima akatoa maneno akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min sam'i wa min basari wa haqqu zawji adhimun fa akhsha in aqbaltu ala zawji an udayya ba'd sha'ni wa waladi wa in aqbaltu ala waladi an udayya haqq zawji. Ya Rasulullah, umeniposa na hakuna kiumbe ambacho nampenda zaidi katika mgongo wa ardhi kama wewe ya Rasulullah. Wewe nakupenda kuliko masikizi yangu, wewe nakupenda kuliko macho yangu, na haki ya mume ni kubwa kama ninavyoijua, lakini mimi nina watoto na walea. Sasa naogopa nikaolewa na wewe nikawateza haki za watoto wangu, nikawa siwaangalii watoto wangu, nikasimama na haki yako, au nikapoteza haki yako nikawa na watoto wangu. Bi maana huenda kwa moja katika mawili yakawa, imma niolewe na wewe nikuangalie wewe nisiwaangalie watoto wangu, ama niolewe na wewe niwaangalie watoto wangu nipoteze haki yako ya Rasulullah. Mtume aliposikia yale maneno akasema, inna khaira nisai rakibna al-ibla nisa'u Quraish ahnahu ala waladihi fi sigharihi wa araahu ala ba'lin fi dhati yadihi. Wanawake bora waliopanda ngamia ni wale wanawake wa Quraish, wanasikitiko na watoto wao wanapokuwa wadogo. Wa araahu ala ba'lin fi dhati yadihi, na ni wanawake ambao wanaolinda haki ya mume wao na mali ya mume wao, waume zao. Akawa maneno yake Fatima Ummu Hani aliyomwambia Bwana Mtume Muhammad, huenda nikaolewa na wewe nikafuata haki yako nikaacha haki za watoto, au nikafuata haki za watoto nikaacha haki yako. Mtume akatoka na maneno haya kumsifia na kuwasifia wanawake wa Kikureishi. Quraishi ni kabila la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maneno ya Ummu Hani ambayo aliyomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa hii ni moja katika shakhsia kubwa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amempa Ummu Hani kwa maneno ambayo kwamba Ummu Hani aliyomweleza Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa sallamatu alaihi. Na alikuwa na heshima zake wakati wa jahilia, na alikuwa na heshima zake wakati wa ahdi al-Islam. Alikuwa tujirul khaif wa tuaminu al-muraw, yule anayeogopa yuamsaidia, yuammuhami, na anampa amani yule ambaye kwamba mwenye kutishiwa maisha. Ndio utapata hata wakati Mtume alipoingia Maka, Ummu Hani alikuwa na kazi moja aliyoifanya. Kazi ile Sayyiduna Ali alitaka kuivunja, lakini alipokwenda kwa Mtume, Mtume akamsapoti Ummu Hani, akamwacha Sayyiduna Ali. Twafahamu katika saira ambayo tunayosoma, Mtume alipoingia Makka akatoa maneno akasema, man dakhala almasjida fahuwa amin, Anaingia msikitini. Kwa wale wanaoishi Maka atakuwa ana amani, hatopigwa na wala hatonyanyaswa na Uislamu wala hatofanywa maovu. Atakaingia nyumba ya Abu Sufiani kwa amin. Atakayetupa upanga wake yuko amin. Sasa katika mashemeji wawili ambao wanatokana na yule Hubaira ibn Wahab aliyeumoa Ummu Hani zamani, kisha waliofarikishwa baina yao kwa njia ya Uislamu, ya hukumu ya Kiislamu, walikuja kwa Ummu Hani wakati Mtume ameingia Maka, wakamwambia Ummu Hani, tuhifadhi, tuhifadhi, tusiwe ni watu wenye kuuliwa na Waislamu walioingia Maka. Ummu Hani akawachukua akawahifadhi nyumbani. Watu wawili kutoka kabila la Banu Makhzumi. Sayyiduna Ali alipoingia nyumbani akawaona wale watu wawili kwa dadake. Alipoona akajua hawa ni watu ambao kwamba si Waislamu, katika wale wanaomkera Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni katika wale ambao kwamba wanafanya hijabu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema wallahi la aqtulannahuma, nitawaua, nitawaua. Ummu Hani aliposikia yale maneno ya Sayyidina Ali akamfungia mlango Sayyidina Ali asiingie ndani ya nyumba, akamtoa nje akamfungia mlango ili tu Sayyidina Ali asiwaue wale mabwana wawili katika Bani Makhzumi walioingia kwa nyumba ya Ummu Hani kutaka hifadhi ili wasiweze kuuliwa. Ummu Hani asema, kisha nikamjilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipomwona akamwambia, marhaban wa ahlan ya Umma Hani, ma jaa biki, karibu Ummu Hani, kongole, umekuja na jambo gani? Kitu gani kilichokuleta? Akampa habari za watu wawili ambao waliokuja pale kwake nyumbani, na akampa habari ya kwamba Ali ataka kuwaua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali yuko pale, akasema kad ajarna man ajarti ya Umma Hani, yule tumemhifadhi na tutaheshimu kile ambacho kwamba alichokihifadhi Ummu Hani na alichokiheshimu Ummu Hani. Wa amanna man amanti fala yaqtulhuma ahadun, na tutampa amani yule ambaye kwamba Ummu Hani aliyempa amani, asijaribu mtu yoyote kwenda kuwaua wale ambao kwamba waliopewa amani nani? Ya Ummu Hani. Utapata hapa amepata manaqib baada ya kwamba kumweleza Mtume siwezi nini kupoteza haki yako ama haki ya watoto, na hapa anatetea watu ambao kwamba waliokutafuta amani kwake yeye, na akaenda kwa Mtume Muhammad kueleza yale ambayo kwamba wanataka kufanyiwa wale waliokuja kutafuta amani kwangu mimi kwake yeye na Sayyidina Ali. Lakini Mtume akamwambia, ya Ali, achana na hii kitu, Ummu Hani ameamua na wewe kubaliana na Ummu Hani. Akawa ni manaqib makubwa, akawa ni kheri kubwa ambayo kwamba yuifanya, yuwatetea watu, yuwaona haki za watu, yuwafanya haki za watoto, haki za mume wake. Na utapata aliishi mpaka wakati wa ndugu yake Sayyidina Ali sallallahu alayhi radhiyallahu anhu wa arda. Aliishi mpaka wakati wa Sayyidina Ali fi ahdi akhiha Ali radhiyallahu anhu. Utapata vile vitabu sita vya hadithi pana hadithi zake ndani. Yani alikuwa ni mpokeaji wa hadithi. Ukisoma Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Imam Musnad, Imam Tirmidhi, Abu Daud na Hakim, zote utapata ndani kuna hadithi yake. Sasa ni kwa mwanamke Muislamu, umeona namna Uislamu alivyoweza kuinua makana daraja ya Muislamu, mwanamke wa Kiislamu. Umeona ala manzila mwanamke wa Kiislamu aliopewa daraja yake, heshima yake, Anachokifanya Mtume aliweza kukiafiki. Mtume akamsifia kwa yale anayoyafanya, akaondosha quyud na adatu fil jahiliya, akapewa haki ambayo kwamba ilikuwa hamnazo kabla ya Uislamu. Moja katika daraja ya manzila aliyopewa katika Uislamu ni kule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema qad ajarna man ajart ya Ummuhani. Moja daraja kubwa ambayo kwamba amepewa ni shuur ambayo aliyohisi namna gani atahisi Mtume amwafiki yeye. Je, kuna ihtiram zaidi ya hini? Mtume kukubali rai ya mwanamke Ummuhani binti Abi Talib kwamba siwezi kupoteza haki yako nikaangalia haki ya watoto, au kupoteza haki ya watoto angalia haki yako. Akamsifia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema inna khaira nisa'i rakibna al-ibli nisa'u Quraish ahnau ala waladin fi sigharihi wa ar'ahu ala ba'lin fi dhati yadihi. Huyu ndio mwanamke ambaye aliyekuwa na daraja katika Uislamu, akawa na manzila ya umuma kwa waumini. Bwana Mtume Muhammad kukubali rai yake na kuwatangazia Makureshi kwa rai yake ambayo kwamba aliyokuja nao, na Mtume Muhammad kufahamu ya kwamba ni mwanamke anasikitikwa kwa watoto wake. Ndiyo mama ambao kwamba towataka na wao wawe kama hawa. Hakuna kupoteza haki ya watoto na hakuna kupoteza haki ya waume. Sasa kisa hiki wamama wa Kiislamu nakileta kama zawadi kwenu nyinyi. Muwe ni watu ambao kwamba mnatadhhiya kwa waume zenu na watoto wenu, msio upande mmoja. Au kama hamna waume ni single mother, muwe na haki huruma kwa watoto wenu, kama alivyokuwa Ummuhani amwambia Mtume Muhammad, sije nikapoteza haki ya watoto baada ya kuolewa na wewe, au nikapoteza haki yako baada ya kuolewa na wewe nikaangalia watoto. Kuonyesha ile namna ya sikitiko lake na hima yake katika kuangalia huquq ambazo kwamba zinaofungamana na yeye kwa watoto na kwa mume. Wanawake wa Kiislamu, tuweni kama Ummuhani, muweni kama Ummuhani, muwe kama Ummuhani. Kisema tuwe na mimi pia ni mwanamke, la, muwe kama Ummuhani, ndivyo panahitajika. Na Mwenyezi Mungu inshallah atawatilia tawfiki kama Ummuhani alivyokuwa. Asallallahu qatakum ila liqa, shukran jazila. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
رمضان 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 كريم رمضان.